Ndugu zetu wa Tanzania popote pale mlipo, taasisi yenu ya Khidmatul Umma leo tarehe 9 mwezi wa Septemba 2023, kama mlivyoona, mashallah, alhamdulillah, tumegawa vyarahani, tumegawa baskeli za walemavu zile za kuendesha wenyewe, lakini vile vile zile wheelchair ambao wanasukumwa, lakini vile vile wanaweza kuendesha, na vyakula hivi kama mnavyoona leo tunagawa jumla watu 600 leo watafaidika na hivyo vitu inshallah. Lakini katika kugawa hapa nimekutana na dada mmoja amenitoa machozi. Yule dada alikuwa anasema kwamba yeye alikuwa hana mume kwanza na ana watoto wawili, alafu dada yake ameumwa. Kwa hiyo cherehani yake alikuwa akifanyia kazi, ameiuza ile cherehani kwa ajili ya kulipa gharama za hospitali, lakini hatimaye Allah Subhanahu wa Ta'ala akamchukua dada yake, amefariki. Na huyo dada yake baada ya kufariki kamwachia watoto watatu. Kwa hiyo ana watoto watatu yatima, alafu ana watoto wawili wa kwake, ana watoto watano. Na mashine ile cherehani kauza, hana kazi yoyote anayofanya kupata riziki. Sasa dada kama yule anayempeleka barabarani kwenda kufanya ukahaba ni mimi na wewe, kwa sababu hana chakula, hana namna ya kuendesha maisha yake, cherehani kauza, anafanyaje kuishi huyu? Sasa ndugu zangu, tuwasaidie watu kama hawa, tuwaokoe wasiende kuuza miili yao kwa ajili ya kulisha familia. Si kila mwanamke anayekwenda barabarani kwenda kuuza mwili wake kwa sababu ni muuni, hapana. Si kila mwanamke mzinifu, hapana. Bali wengine wanakwenda kwa ajili ya shida, na hii shida tutasababisha sisi. Kwa hiyo tusaidiane kuwasaidia hawa. Unavyoona cherehani, unaona sijui kitu kilani kidogodogo, kinasaidia sana, kinasaidia sana. We kaa tu useme seme maneno yako, husaidii watu. Watu wakisaidia unasema, watu wakiwa wanafanya nini unasema, kazi yako kusema tu, lakini kusaidia hutaki, na wanaosaidia wanavunja moyo. Sisi tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akufahamishe wewe na afahamishe watu wote, ili sisi tuweze kusaidiana kwa pamoja, tuweze kuwafikia hawa wanyonge. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir Ali Bwana ambaye anatuhimiza sisi vijana wake kuwafikia hawa wahitaji. Lakini vile vile tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametuwekea utaratibu mzuri sana kuweza kuifikia jamii. Sasa hivi mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, afisa sijui tawala, sijui mtendaji, madiwani, wote tunafanya nao kazi. Hawa wote hawa tumewapata kupitia katika vyombo vya serikali. Alhamdulillah, watu wa usalama wako vizuri, mapolisi wako vizuri, vyombo vya ulinzi na usalama vile vile vinatusaidia. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajaze kheri serikali yote, lakini vile vile ajaze kheri wale viongozi wakubwa ambao wanaisimama katika nchi hii kwa ajili ya kutusaidia sisi tuweze kuifikia jamii. Sisi tunasema hayo kwa sababu tunatenda haya mambo kila siku na tunaona msaada wao, na tunakuombeni sote tushirikiane kwa ajili ya kuwafikia walengwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubali sisi na nyinyi wote. Niko na timu yangu yote hapa kama mnavyoona, hii timu ya Khidmatul Umma, wengine wako katika mikoa mbalimbali na wilaya mbalimbali wanashughulika. Na baada ya hapo tuna mpango wa kutoa bajaji pamoja na pikipiki inshallah. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajaze kheri taasisi za nje hizi ambazo ziko Uingereza, ziko wapi, zinatujali sisi, zinatutumia gharama kwa ajili ya kuwafikia Watanzania. Kwa hiyo tunasaidiana taasisi za nje, taasisi za ndani. Tusaidiane kwa pamoja tuweze kufanya kazi kubwa inshallah. Shukran, jazakumullah khair.